Ndugu zangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nadhani itifaki imeshazingatiwa, maana tukirudia tena hapa tutakesha. Naomba nianze tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametuwezesha kupata nafasi ya kukutana leo hapa Dodoma. Lakini kipekee niwashukuru sana wote ambao mmepata nafasi ya kuja kushiriki katika mkutano huu. Mkutano ambao ni mwendelezo wa majukumu ya jumuiya hii kwa kipindi kirefu. Lakini kuna jambo limeingia hapo kati ambalo nalo jema vile vile. Kwa hiyo nimeona nitangulie kumpongeza sana rafiki yangu sana. Sasa leo ameniongezea title, Daktari Sheikh. Hivi hivi hivi. Haya. Wote tunamjua. Na kama walivyotangulia waliosema, heshima hii nadhani wengi tunaokujua hatuna shaka. Tuna shaka kabisa. Unastahili, na pengine ningesema pengine tumechelewa, tuitakiwa tuiaishe kidogo, na hasa kipindi fulani ambacho tutakisemea baadaye kidogo. Kwa hiyo brother, hongera, Mungu azidi kukujalia. Na kama unavyomjua mtu mwenyewe mnyenyekevu sana, naye akalitupa akasema hilo ni la kwenu na nyinyi huko. Nikamtazama nikamwambia kama ingekuwa mimi aka ningenyamaza tu. Lakini anasema zawadi hii ya shahada hii tuliyopewa ni zawadi yetu sisi sote. Sasa si jambo dogo, jambo kubwa sana. Wazee wangu wengi tunafahamiana, kina baba kina mama, na mimi nimefarijika sana kuwaona, na hasa ndugu yangu Mambo Sasa pale, maana siku zake tulikuwa chemchem kweli kweli. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kumuona hapa akiwa pamoja na sisi. Niliombwa kuja kwa shughuli hii, lakini nilikuwa na kofia tofauti. Baada ya kufika hapa nikaambiwa hapana, tumeona ngoja tukuvalishe na nyingine. Kwa hiyo nikamjibu tu rafiki yangu hapa Sheikh Salum, nikasema bwana, mzigo mzito mtwishe nani? Nyamwezi. Nikamwambia nimeupokea, nitajitahidi kuutendea haki. Tanzania ni yetu, dini mbalimbali. Wakati ule tumeanza kuchemka, hii ya kwanza nilikuwa sijui. Tulikuwa tunajua tu dini mbalimbali, amani na upendo. Kwa hiyo nimeshukuru hata yote inazidi kunogesha, ni sehemu tu ya kuendelea kuhamasisha umma tuweze kutambua jambo hili ni zito na ni la kila Mtanzania. Mimi kwa upande wangu, kwa nafasi tulizokuwa nazo serikalini, huwa nikikaa naona kama pengine mimi nilibebeshwa msalaba mkubwa zaidi na Mwenyezi Mungu kipindi changu kuliko nyakati nyingine za wenzangu. Inawezekana niko sahihi, pengine ni kwa sababu ya kujitazama na mambo niliyopitia. Ni yote nimeshahidi. Baada ya kuingia ofisi ya Waziri Mkuu 2008, nikakumbana na jambo moja la ajabu sana: mauaji ya watu wenye ualbino. Halikuwa jambo dogo lile, kwa kubwa, toa jasho sasa. Tumekwenda na mauaji mpaka nakuja kumaliza 2015, tulikuwa na matukio 46. 32 yalikuwa ni ya mauaji. Watu walipoteza roho. Hiyo sehemu nyingine iliyobaki walikuwa ni wale ambao ama alikatwa mkono, alikatwa mguu, alikatwa nini. Na yote yalitokea kipindi nikiwa waziri mkuu. Acha sasa matukio mengine ya Tarime kule, koo zinagombana, chomeana moto, kuana kidogo. Acha yale ya Kiteto, wakulima na wafugaji, na wenyewe ilikuwa balaa. Kana kwamba haitoshi, yeye aliyosema profesa, tukio la Geita lile.
Poteza maisha watu. Sasa kwa mtu ambaye unajua amani ni nini, utakachokiona pale ni kwamba hata kama ni jambo linamgusa Pinda, lakini kama sehemu ya binadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima binadamu wengine wataona kwamba oh, kuna kitu hapa kimefanyika sio sahihi. Lakini kwa upande mwingine umezua taharuki kubwa sana katika jamii ambayo kwa namna moja au nyingine wanahusishwa na mauaji hayo au vitendo vya ukatili. Nilikuwa ni wakati wangu, ukiwa na kipara Mbeya kule tabu. Mpaka nikawa nauliza, hivi imekuwaje mwaka huu? Hii kipindi kina nini? Lakini pengine alikuwa ni majaribu, lakini pengine walikuwa na Mungu anatuelekeza tuweke nguvu kubwa sana katika swala la amani na utulivu wa taifa letu. Jumuiya hii imekuja kusajiliwa tarehe 3 mwezi wa 3 2016. Nilikuwa nimeshamaliza muda wangu, lakini katika kipindi kile ndio tulikuwa na mijadala ambayo inajumuisha madhehebu ya dini yote, ili tujaribu kuona kama Watanzania, bila kujali tofauti zetu za dini, tofauti zetu za kisiasa, tofauti zetu za rangi, tofauti zetu za ukabila, hebu tujikite, tukae pamoja, tuone tunasaidia nchi yetu kwa namna gani. Mjadala ile ilikuwa mingi, lakini yote kwa nia njema. Mimi shuhuda, hata hili la mauaji ya watoto hawa na watu wazima wenye ualbino, ilibidi nikatoka kwenye mikono ya serikali kidogo, nikarudi kwenda kuzungumza na viongozi wa madhehebu ya dini, kwa sababu ni kitu kilikuja na ushirikina. Kukiondoa tu kwa rungu la mzee Mambo sasa ilikuwa haitoshi na isingekuwa rahisi. Ikabidi kutafuta watu ambao Mungu amewajalia vipawa fulani, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu. Tukapiga magoti kuwaomba katika ibada zao kokote waliko, hebu tusaidieni kutoa elimu juu ya jambo hili. Miaka niliyoiona ilikuwa migumu kwangu, ilikuwa ni 2008 na 2009, na ndio tulifanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na makundi haya. Na baada ya pale tukaanza kupata incidents moja moja ikaenda na fifia mpaka tunafika 2015. Nikasema Mungu ni mwema. Ndio maana ukiniambia unakaribishwa kwenye maridhiano, mbio nakuja, kwa sababu najua umuhimu wa jumuiya hii. Niombe kwamba mkutano huu wa leo uendelee kutupa nguvu ya kuendelea kulisemea swala hili kila inapopatikana nafasi. Amani, amani, amani kwa taifa letu. Utulivu, utulivu, utulivu kwa nchi yetu. Ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Ukiliondoa hili, hatuendi popote. Kama walivyotangulia wengine kusema, na mimi narejea kulisema hilo hilo, hatuendi popote. Ni taifa ambalo mmejenga kitu si cha kawaida. Ndio maana tunapopata mtikisiko fulani tunakusanya madhehebu ya dini yote. Chonde chonde jamani, hebu kaeni pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na jambo hili, jambo ambalo hulikuti katika maeneo mengi duniani. Sisi tumeweza. Niwaombe sana huu mshikamano tulioutengeneza, na ndio maana Shehe mwenyekiti wetu wa jumuiya hii alipozungumza kamati za amani akahusisha na hii jumuiya ya maridhiano. Ni wale wale, tumepishana tu katika mitazamo ya namna ya kuhubiri au kuhamasisha watu juu ya uelewa juu ya tatizo hili la amani na utulivu. Amani ikipotea gharama yake ni kubwa sana, na wakati mwingine hata mkijaribu kuiponyesha mtaacha bado majeraha mengi sana. Ndio maana ni vizuri kujipanga kuepusha kabisa balaa hili kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini nadhani wakati tunalitazama hili tusije tukasahau misingi walioijenga waasisi wetu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande mmoja, upande wa Zanzibar alikuwa ni mzee wetu Karume. Hawa ndio walitupa misingi ya mahali pa kuanzia. Mnapozungumza amani maana yake nini? Mnapoikosa amani maana yake nini? Hawapo, lakini bado unaona mpaka leo viongozi waliofuatia baada ya pale wanaendeleza kuimba wimbo ule ule na kusisitiza sana kila raia wa nchi hii ajue kwamba amani ni tunu, tena tunu ya kipekee ambayo tukiipoteza itatugharimu sana sana. Viongozi wa madhehebu ya dini, mimi wanasema ni kweli sisi wote ni binadamu, lakini ukweli uko pale pale. Kiongozi wa dhehebu la dini, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, kwa Ukristo kwa madaraja yake, kuna jambo ambalo wenzetu nyie mmejaliwa. Ukishapewa heshima ya kuwa kiongozi, unaaminika kwa haraka sana, unaheshimika sana na wale ambao umetumwa kwenda kuwahudumia. Lakini tunawaona kama watu wenye upendo wa ajabu kwa makundi ya jamii mliokabidhiwa kuyaongoza. Ndio maana mnapopewa dhamana, mkiisimamia, jambo linatoweka lenyewe tu, kwa sababu ya imani kubwa mliopewa. Kwa hiyo tuliopo hapa, mpo viongozi wetu kwa maana ya jumuiya, lakini kubwa mpo viongozi ambao mnaongoza dini. Wengine akina Pinda na wengine tumekaa huku, sisi ni wale wapambe wa jumuiya yenyewe, tunawasikiliza sana. Kwa hiyo niombe sana sana viongozi wangu, mnapokuwa mnatekeleza jambo hili, mjue kwamba wapambe tunawaangalia nyinyi, tunawasikiliza nyinyi, mnasema kitu gani. Na ndio maana kila ninapopata nafasi ya kuzungumza na viongozi huwa napenda kusema, mnapokaa katika madhehebu yenu, hebu jitahidini kuwa viongozi wa mfano kwa kila jambo, ili mnapokuja kuunganisha makundi haya wote tunaona kama ni kundi hili moja, kwa sababu mnafanana katika mitazamo na katika masuala ambayo tunatakiwa kuyasimamia. Ni jambo kubwa, najua ni kazi kubwa, lakini maadamu mmejaliwa karama hiyo na Mwenyezi Mungu, mimi sina shaka mkiitumia vizuri, tuko vizuri na tutakwenda salama kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo amani tuisisitize kwa kila individual, kwa kila mtu kwanza. Sasa ni jambo ambalo ndio maana waliotangulia sema pale kuna jambo ambalo lazima liingie kati, uzalendo. Yaani unamkuta mtu ambaye anapenda taifa hili, anapenda nchi yake, yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Ukimkuta katika swala hili la amani, atakuwa ni mtu mwema sana, kwa sababu yeye mwenyewe anajua madhara ya kutoweka kwa amani. Hapendi nchi yake ipate bughudha ya namna yoyote. Hawa tupo, lakini elimu na uelewa juu ya umuhimu wa jambo hili tunatofautiana. Kwa hiyo tuendelee kuwasihi sana, msichoke viongozi na sisi wengine wote wanajumuiya hii, maadam tunapata hii elimu na sisi tukaipeleke kwa watu kule tuliko. Kwa hiyo ni mtu mmoja muhimu zaidi kwenye familia zetu. Na hili jambo unaweza ukalishangaa tu. Mambo haya ya utulivu, amani na nini, mengine ni mfano ndani ya familia zenyewe. Na unakuta familia yenyewe yeye na mke wake hawaelewani. Akijaza na matoto mengine afukuza, tokeni hapa pumbafu, mkakae kokote huko. Kwa hiyo hata ukimwambia swala la amani ya nchi, yeye mwenyewe amani hana. Kwa tuna kazi kubwa kufikia hizi familia, kuzielimisha na kuwaeleza kwa nini kama familia ndiyo msingi wa amani unapotakiwa kuanzia. Sasa tutaendelea kulisema na wala tusichoke. Kwa hiyo ni jambo kubwa na sisi lazima tuendelee kulifanya. Lakini tunaye kiongozi wa serikali mwakilishi, na najua na wengine tupo, nimeona TRA na wengine, serikali yenyewe kwa maana ya Viongozi ndani ya serikali kwa upana wake. Unaanza kwa rais, unashuka mpaka unafika chini, unamkuta mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa kitongoji, mtendaji wa mtaa. Hawa wote wale lazima wabebe ajenda ya amani na utulivu kama sehemu ya kimkakati katika kuhakikisha taifa hili linakuwa na amani muda wote. Sasa nilikuwa namsikiliza ndugu yangu kutoka TRA. Amezungumza kweli hapo. Na mimi nikawa nasema, angalau ukiwa na watu wenye kuunganisha kazi aliyopewa na anaona umuhimu wa kundi hili kuja kulieleza, huyu mtu mzuri. Mtu mzuri. Anajua kabisa kwamba kuna kazi hiyo, lakini anaona hata yeye anaweza kasaidiwa na kundi hili hili kwa sababu ya uwezo tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nitaomba tuendelee vile vile kuangalia sana swala hili kupitia elimu, kwa maana ya taasisi zetu mbalimbali. Elimu ya msingi kule, elimu ya sekondari, elimu ya kati, vyuo, vyuo vikuu. Hawa Waswahili njemba hao, wasipojazwa mawazo haya wakiwa bado wadogo, tabu. Tabu. Na ulimwengu wa leo huu nao ni shida tupu. Tandawazi, vurugu mechi. Amekaa kwenye TV pale anaenjoy sana akiona vurugu limetoka. Yeah, ndio. Pigwa risasi ule. Ebo. Lakini ni mentality ambazo zinajengwa pole pole katika ngazi ya familia na huko wanapokumbana na watu wengine. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa, na jumuiya hii mimi nadhani tuna nafasi kubwa ya kujaribu kusaidia kuona namna gani tunaweza tukashughulika na jambo hili. Kuna wakati niliwahi kulisema na naomba niliseme. Niliwahi kuomba sana kwamba kama itawezekana tuwe hata na klabu za amani katika shule zetu za sekondari hizi, shule za msingi, kwa pale ambapo tuna vijana wakakamavu, ili fursa zinazopatikana za kuwafikia twende tukawaambie maana yake nini amani inapopotea. Lakini utakuta na klabu nyingine, viklabu vingine vya ovyo ovyo ovyo, lakini klabu ya amani wala hajui. Sasa kidogo unaona bado hatujafikia mahali ambapo tunaweza tukasaidia vizuri zaidi. Kwa mimi niombe tu kupitia kwa mwenyekiti, jumuiya hii tuna fursa kubwa, tuendelee kushawishi na ikiwezekana hata kuingia katika mazingira ambayo tunaweza tukapenyeza maombi haya kwenye shule mbalimbali ambazo ziko kila kona katika nchi hii. Klabu za amani, watu waanze kuona kwamba kumbe amani ni tunu ambayo haipaswi kuchezewa hata kidogo. Mimi ni kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, na ninapokuja hapa kubwa ni kuelimishwa. Kwa hiyo napokea mawili matatu manne, na mimi nikirudi nasema ndiyo, nadhani iko haja na sisi kama chama tuendelee kusaidia watu wetu kule chini kujua umuhimu wa jambo hili. Na uwepo wa hii jumuiya naye ina mchango wake katika karibu kona zote. Kwa hiyo wakati mwingine mwangalie uwezekano wa kuzungumza hata na vyama vya siasa mbalimbali kama alivyosema pale mnapopata nafasi, inasaidia. Maana maridhiano ni lugha ya kutafuta consensus kati ya makundi ambayo mnaweza kuwa na tofauti zenu za hapa na pale, lakini kubwa ni Watanzania na nchi yetu ni Tanzania. Lazima wote tukubaliane, tuone tutafanya nini kuitendea haki nchi hii. Tutakwenda hata zaidi ya pale, na kama alivyosema msemaji mmoja, wanabishana mkutano unaofuata uende wapi? Anaitwa askofu fulani, jina lile sikulisikia vizuri, Konki. Haya. Lakini naye alishtuka alipoona kwamba watu wanasema pana iende wapi? Tanzania. Wakijua kwamba ni kitovu cha amani, lakini ni nchi vile vile ambayo imekuwa ndiye mpokeaji wa watu wengi kutoka nchi za jirani wanapofarakana katika maeneo yao. Jambo zuri, jambo zuri sana. Na hii inaonyesha wazi kwamba kumbe taifa hili la Tanzania tunaweza tuka influence hata hizo nchi nyingine ambazo zinakosa amani kwa sababu mbalimbali. Hiyo kazi imefanyika siku za nyuma na bado nadhani tunahitajika Kuendelea kuifanya. Eneo ambalo mimi huwa linanitisha sana ni pale mnapoona dini zinagombana au zimehitilafiana kabisa. Jamani, jambo gumu hapa kudili nalo ni hilo la dini. Tukianza kugombana Wakristo na Waislamu hapa tabu. Lakini tumefika hapa kwa sababu tulibahatika kuwa na huu muundo ambao unatufanya kunapokuwa na jambo mnakaa haraka kujaribu kuona jamani, wapi tumekoseana, tuombane radhi, shughuli ziendelee. Kwa hiyo kamati zile za amani ambazo tunazikuta kila maeneo, utakuta maana ndio za kwanza kudaka tatizo linapoibuka. Ndio maana ukimwona mambo sasa hapa kamishna huyu si bure, ni kweli yupo kwa sababu mpenzi wa jambo hili, lakini zile kamati zetu tunazozungumza za amani zina ukaribu sana sana na viongozi ndani ya wilaya na viongozi ndani ya mkoa na hasa vyombo vya ulinzi na usalama. Ndio maana ni kitu kikubwa ambacho lazima tuendelee kuwa nacho kwa kadri Mungu atakavyokuwa ametuongoza. Kwa hiyo naomba sana katika juhudi za kuendelea kusimamia ili eneo la amani, basi mimi ni wasii. Jambo la kwanza, tusiogope kutoa ushauri kwa mamlaka yoyote ile, kwa sababu ni ushauri ambao unakuta unatija, kwa sababu linagusa amani. Naona kuna dalili huko ambazo kidogo zinaashiria vitu fulani, haraka iwezekanavyo tafuteni utaratibu tuone tunalifikisha wapi, na kuambia jamani, kuna cheche za zinaanza kuibuka pale, zina dalili sio nzuri. Ni bora kuzuia kuliko kungoja mpaka litimke alafu ndio tuendelee kuanza kuzitafuta. Hapana, itatushinda, kwa sababu amani kuvurujika wakati mwingine ngumu sana kuweza kuzima moto wake. Kingine, sisi ambao tuko hapa lazima tukubali vile vile kwamba kazi ya kuongoza watu ngumu. Kazi ya kuongoza watu ni ngumu, na hasa mnapokuwa mnasimamia eneo kama hili, panataka ujasiri, lakini panataka vile vile hekima na busara, ili tuweze kuona tunafikiaje lengo bila kuathiri jambo, ndoto ambayo tulikuwa tumetaka tuifikie. Kwa hiyo kila mtakapopata nafasi hizi, wakati mwingine mrudi kwenye madhabahu huko na sehemu nyingine, muombe Mungu awaelekeze vizuri, ili mtusaidie kutatua baadhi ya vitu ambavyo katika hali ya kawaida inakuwa sio rahisi sana. Lakini la mwisho ambayo nilikuwa nataka vile vile niwagusie kidogo katika hadhara hii ni kwamba watu wakituona hivi lazima vile vile waone udhati wetu katika yale tunayoyasema juu ya kitu kinaitwa amani. Udhati, uthabiti kabisa ndani ya moyo wetu. Ukisema shehe fulani barabara, usema yule bwana tutakubali. Kwa hiyo ukimsikia huyu bwana anahubiri juu ya amani, unasema kama ni yule sawa sawa. Sasa unakwenda kuhubiri wewe mwenyewe jana umedundana ngumi si wapi wapi wapi. Sasa yule bwana nadhani yumo tu kule, lakini yeye mwenyewe hata amani kwake hana. Kwa kila mmoja ajue amebebeshwa dhamana hiyo ya kuonyesha kwamba mimi ninapozungumzia jambo hili kindakindaki, ni kweli ni muumini wa amani, ili tuweze kufanya hiyo kazi na tuaminiwe kwa kadri itakavyowezekana. Mnapohitilafiana hata ndani humu tunaweza tukahitilafiana kwenye jumuiya yenyewe, lazima haraka sana mkae tuondoe hizo hitilafu, na msingoje zikatoka kwenye public. Yamalizeni kimya kimya huko huko, ili tusije tukaingia katika mgogoro wa kukosa imani kwa chombo, kwa yale ambayo anaona yanafanyika. Tukisha toa watu kwenye imani ya jambo hili, basi tena tutakosa hata mtu wa kulisemea, tutakosa mtu wa kusimamia swala hili, kitu ambacho kitakuwa na athari kubwa sana sana sana. Kwa hiyo tumieni vizuri karama zenu ili muweze kutuongoza vizuri na sisi tuone kwamba sasa tunaamini tutafika tulikotakiwa tufike salama na salmini. Mwenyekiti alikuwa ameniomba nikaliseme huko chini tunakokwenda, lakini kwa sababu simenipa niseme, naomba niliseme na hapa, kwa sababu niliwahi kukutana naye tukazungumza na baadhi ya viongozi wengine, nikasema bado natamani kuona jumuiya hii ya maridhiano iwe na nafasi publicly ya kutoka na kusemea juu ya jambo hili. Tusingoje mpaka tunapata kamwanya kama hivi na nikapendekeza, kwa nini tusiwe na siku ya kuadhimisha kazi hii ya maridhiano katika taifa letu? Siku maalum kabisa imetengwa kwa ajili ya kumbukizi ya kazi ambazo zinafanywa na jumuiya. Nini, tunaandalia maandalizi mazuri, tunakwenda kwenye public, tunasema yale ambayo tunaona yanahusu amani ya nchi yetu. Watu waseme kweli. Na ikibidi tukishirikiana na serikali tunaweza kuwa na mkutano ambao utakuwa na maandamano, watu wanaunga mkono amani. Jamani, vita hii si ndogo. Kuna watu wanataka tufe leo kama nchi. Kwa hiyo lazima na sisi tuhakikishe kabisa, tuambie ngo hatufi. Tusifanye kama jambo la kwetu la hapana. Sasa nimechomekea mwenyekiti hajapata ridhaa wenzake, lakini mimi hapa nalitoa tu kama sehemu ya mazungumzo tu. Wakienda kule sasa wataamua liepo au lisiwepo. Lakini nia ni kutaka watu wajue kwamba tuna chombo hapa, kazi yake ni kuadvocate juu ya amani, umuhimu wake na uhitaji wake katika mazingira ya leo na hata huko tunako kwenda. Itasaidia sana. Nataka niwaambieni, mimi niko kwenye magrupu mengi sana ya vijana sana, na grupu moja ambalo halina muda mrefu sana, na wenyewe wamejitengenezea utaratibu wao, kamati ya amani ya vijana. Nikasema jambo zuri, walikuja kuniona, nikaambia tena nyinyi mkilibeba vijana, mimi nitashukuru kweli, maana nataka ninyi wenyewe mkasemezane wenyewe kwa wenyewe. Kwa wale ambao mmepata uelewa huo, itatusaidia sana sisi mababu kwenda sasa kuongeza uzito tunapopata nafasi ya kukutana na vijana. Kwa hiyo lazima tuchochee na vijana hao waone kwamba swala hili kwamba kwao ni muhimu zaidi kuliko hata pengine akina Pinda ambao they about to go, I don't know where. Huwa tupendi kwenda huko, lakini lazima muende huko. Sasa vijana ambao ndio mna future, lazima hili jambo liwe ni jambo na ajenda yao ya kuhakikisha kwamba hakuna nonsense kwenye swala hili la amani na utulivu. Imetosha eh? Nimalizie basi kwa jambo jingine. Sheikh Salum, mimi na ili nalichomekea tu kwa sababu mambo yenu ni mengi sana. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, wanasema eneo ambalo linaweza ikatuingiza katika vurugu kubwa ya uvunjifu wa amani ni vita juu ya maji. Vita juu ya maji. Ikanikumbusha mgogoro niliokumbana nao Kiteto na Kondoa pale. Ugomvi pale ilikuwa ni maji tu. Kisima kiko upande mmoja, huku Kiteto lazima ng'ombe wavuke waende wakanywe maji pale. Huku anasema haiwezekani. Huku ni Kiteto, huku ni Kondoa. Walipoteza maisha ya watu pale kisa maji tu. Sasa ule ni mfano mdogo, lakini kwa maana pana niliwaelewa walichokuwa nasema. Sasa sisi ndio tunasimamia masuala ya amani, na moja ya jambo ambalo linaweza likahatarisha kabisa swala la amani ni pale tutakapoanza kugombania maji popote pale itakapokuwa. Sasa maji kwa yanatokana si mvua za Mwenyezi Mungu, si ndio?
Lakini Mwenyezi Mungu alishafanya kazi yake kamalizika. Akaumba miti ikawepo. Sisi kazi yetu kukata miti. Sasa tukikata miti ikaisha, lazima mtagombana juu ya maji, maana mtakausha kila kitu. Kwa hiyo nitaka nichomekee kwa mwenyekiti hapa. Wazee hawa zungumzeni amani, lakini moja ya jambo tulitumbukize pale ni sisi ambao ndio walinzi wa amani kuhakikisha kwamba tunasema vile vile juu ya umuhimu wa Watanzania kujua ukataji miti utatupelekea mahali tutagombana, kwa sababu tutakaukiwa maji, tutaanza kupambana kwa sababu maji hayapo. Lakini tukiwa na miti ya kutosha, mvua zitaendelea. Bila miti hamna kitu. Mimi natoka Katavi. Ukisikia mvua za Katavi zote zile uongo. Tunapata mvua zile kwa sababu ya msitu wa Kongo. Ndio utajiri wetu wa mvua zote za Katavi na Rukwa mnayosikia hii. Na ukisha kwenda kwenye bonde la Rukwa lile, hakuna mvua, tabu kweli. Nguvu zinaisha, tunaanza kugombana kule tena, kule ugomvi mkubwa tu. Kwa hiyo niombe sana, kila tutakapopata nafasi mwenyekiti, basi tafuta namna ya kulisemea na hili ili tuweze kuwa na kauli ambayo itaendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba amani tunayozungumza isitafsiriwe kwa namna ambayo ni naro nyembamba sana, iwe broad ili tuweze kuingiza na fikra nyingine. Siku mtakapoamua kwamba wale wazee wote wa jumuiya wamekuja Dodoma, kesho wanakwenda kupanda miti, nisema good. Sasa hapo shule imekolea. Jamani, asante sana, Mungu awabariki. Niwatakieni safari njema kwa wale ambao mtapata nafasi ya kuondoka kesho, kesho kutwa, lakini najua bado vikao vinaendelea. Kwa hiyo na mimi nitashiriki kadri nitakavyoweza, ingawa nilikuwa na